Kwa nini Michael Jordan? Hili ni swali ambalo nilikuwa najiuliza nilivyokuwa natengeneza hii video. Nikakumbuka kwamba niliangalia Michael Jordan historia yake kwenye mtandao, nikasoma kitabu chake. Hicho ndio kilinivutia zaidi, kwa sababu haijalishi wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mchezaji, kanuni alizozitaja zinaweza kusaidia mtu yeyote kufikia ubora wako au kuwa bora kwenye kile unachokifanya. Cha kushangaza ni kwamba Michael Jordan alikuwa hapendi kivile basketball alivyokuwa mdogo, kwa sababu baba yake alimfundisha baseball, ndio mchezo aliokuwa anataka kuucheza. Lakini akapenda basketball, akacheza basketball mpaka chuoni. Lakini chuoni alikuwa hapati namba kwanza, kwa sababu timu aliyoenda ilikuwa ni timu ngumu sana. Kwa hiyo ilibidi ajitume zaidi, abadilishe jinsi anavyocheza ili aweze kupata namba. Akapata namba, na muda sio mrefu kabla hata hajamaliza chuo akaingia kwenye ligi kuu. Alivyoingia kwenye ligi kuu ilimchukua miaka 7 ili kuweza kupata tuzo. Na tangu alipopata tuzo alichukua tuzo mara 6. Hii inaonyesha jinsi gani Michael Jordan alikuwa yuko bora, yuko vizuri. Lakini kitu kikubwa ambacho Michael Jordan alijua ni kwamba ubora ni harakati, haichukui siku bali ni miaka. Kwa hiyo kanuni ya kwanza aliyoitaja ni malengo. Unaweza kuwa na lengo kuu, nataka nipate tuzo fulani, lakini kabla hujafikia ile lengo lazima uwe na lengo dogo dogo, madogo madogo ambayo yatakusaidia wewe kufikia lengo kuu. Kwa mfano, unasoma hesabu, hesabu inakupiga piga chenga, umepata D. Ili upate A, lazima kwanza ulenge kupata C, lengo lako lingine lile kupata B, alafu lengo lako lingine ndio lile kupata A ambayo ndio lengo kuu. Kanuni ya pili ambayo Michael Jordan alitaja ni uoga. Watu wengi wanaogopa, wanaogopa mapolisi, wanaogopa kujaribu, wanaogopa kupiga penati, wanaogopa kupewa mpira dakika ya mwisho, wanaogopa hesabu. Lakini ukienda kufanya kitu ukifikiria kwamba mimi nitashindwa, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ndio maana Michael Jordan alisifika kwa sababu yeye alikuwa anapewa mpira dakika za mwisho, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba mimi nitashinda. Kwa sababu uoga upo akilini mwako. Ni jinsi wewe unavyojiandaa. Kama unajiandaa kushindwa, unafikiri kwamba nitashindwa, watu watanicheka, basi utashindwa. Ukiwa unaenda kufanya kitu, lazima ufikirie kile kitu na utumie nguvu zako zote kufanya kile kitu, ili hata ukishindwa ujue kwamba nilijaribu kwa nguvu zangu zote, na kama nimeshindwa, maana yake inabidi nibadilishe mfumo wangu ili niweze kufanikiwa baadaye. Kanuni ya tatu ni kudhamiria. Michael Jordan alisema kwamba kitu kilichomsaidia ni kwamba alidhamiria. Alivyoenda chuoni, chuo chake kilikuwa ni kigumu. Kocha wake alikuwa ni mgumu sana. Ni ngumu sana kukuchezesha. Yeye alikuwa anakaa benchi, lakini akasema kwamba mimi sitaki kukaa benchi, nataka nicheze. Kwa hiyo alidhamiria na aliepuka vikwazo vyote vilivyokuwa anataka kumrudisha nyuma mpaka akaingia kwenye ligi kuu. Hivyo hivyo lazima udhamirie kwenye chochote unachofanya. Kuna watu ambao walikuwa wananiambia kwamba video unazotengeneza sasa hivi sio nzuri bwana, achana nayo. Au mtu mwingine anakuambia sasa utapata hela mpaka saa ngapi wakati unahitaji subscribers 1000? Lakini haimaanishi kwamba mimi inabidi niache, kwa sababu nina mwaka mmoja tu tangu nimeanza kufanya hizi video. Lakini najua kwamba kuwa bora ni harakati, haichukui siku moja, inachukua miaka. Kanuni ya 4 ni misingi. Ndiyo, misingi. Kama unavyoanza shule ya msingi ili ufike chuo kikuu, lazima kwenye kile unachofanya ufuate ile misingi. Kwa hiyo Michael Jordan alikuwa anasema kwamba kitu kilichomsaidia kikubwa sana ni kwamba alijua misingi, na alipofika chuo ndo alijifunza ile misingi. Baada ya kujua ile misingi ndo akatoka bench. Kwa sababu kuna faida gani kama wewe unajua kucheza, kufunga tu, lakini hujui kutoa pasi? Kuna faida gani kama wewe unaweza kusoma kitabu kizima umekikariri, lakini huwezi kufanya kazi vile ulivyovikariri? Kwa lazima uwe na misingi, na ukielewa misingi ya kitu chochote, wewe ni level nyingine. Kanuni ya 5 ni teamwork au kufanya kazi kwenye timu.
Kitu cha msingi sana cha kujua kwenye timu ni kwamba lazima ukubali kujitoa, lazima ukubali kujishusha ili timu yenu yote ipandishwe. Kama wewe ni mchezaji kwa mfano, unajua kwamba kila mtu ana jukumu lake. Kwa hiyo kila mtu akifanya kazi kwa jukumu lake, basi lazima timu ile ishinde. Timu ya Michael Jordan sio kwamba ilikuwa bora sana. Kuna wachezaji wengi ambao walikuwa wa kawaida tu. Lakini kwa sababu Michael Jordan alikubali kujishusha na kila mtu alikuwa anajua majukumu yake, basi timu yao nzima ikafanya vizuri. Kama uko kwenye ofisi, kama kila mtu anajua kazi yake, ofisi hiyo itafanya vizuri sana. Na kitu cha mwisho ni uongozi. Ili kuwa kiongozi bora, lazima uwe mfano. Michael Jordan alikuwa hafanyi kitu chochote ambacho hawaambii watu wafanye. Kwa maana nyingine, hakuambii ufanye kitu ambacho yeye hawezi kufanya. Hiyo ndo maana ya kuwa kiongozi. Asante kwa kuangalia video hii. Natumaini kwamba utakuwa bora. Lakini ili uwe bora, jua kwamba ni harakati.